Tokea hapa ndipo Mungu aliponitambulisha kwamba mimi ni mtoto wa Mungu. Unajua, mara ya kwanza Mungu alikuwa akimtokea Yakobo anakwambia mimi ni Mungu wa baba yako Ibrahimu, Isaka. Lakini swali hili likawa linamuumiza sana Yakobo, na maana mimi Mungu ni Mungu wa baba yangu na Ibrahimu na Isaka, kuhusu mimi je? Na maana mimi hanijui. Likamuumiza sana. Alivyomsikia akasema, Mungu umesema wewe ni Mungu wa baba yangu Ibrahimu, Isaka na Yakobo, vipi kuhusu mimi? Nakupa condition ili uwe Mungu wangu kutokea sasa hivi, nataka huko nakoenda kwa mjomba wangu Labani, sijui mahali nitakapofikia, sijui mahali nitakapolala, sijui nitakula nini katika mji huo naoenda. Kama unataka mimi niwe mtoto wako, basi huko nakoenda hakikisha unanilinda, hakikisha unanilisha, hakikisha unanivisha na unanilinda dhidi ya maadui. Ndipo utakapokuwa baba yangu, nami nitakuwa mtoto wako, kama alivyo babu yangu Ibrahimu, kama alivyo baba yangu Isaka. Na Mungu akamtokea mbele akasema, mimi ni Mungu wa Betheli, kwa sababu mahali alipoongea na Mungu palikuwa panaitwa Betheli. Alikuwa anamwambia kuanzia sasa wewe pia umekuwa mwanangu, na lile fungu la kumi lile ulilosema utanipa nalihitaji. Hapa ndipo habari za mafungu ya kumi zilipoanzia. Tukisema habari za mafungu ya kumi watu wengi wanachukia, lakini sio sisi, na mnatuchukia, mnatuonea tu bure maskini. Sisi tunasema alichoahidiana Yakobo. Na kutokea hapo Yakobo akapewa mamlaka ya kuwa baba wa taifa zima la Israeli, na sisi wa mataifa, kwa sababu pale ndio penyewe ndio wakati fulani unaona tukiombea nchi tunaiombea na Israeli, kwa sababu kama ukiombea nchi ya kwetu usipoombea Israeli bado kama hapatoshi vizuri, yaani kule kama ndio makao makuu sasa kwenye injili ilianzia. Basi kwa maneno haya nikupongeze wewe uliyefika nyumbani mwa Bwana. Mnajitazama, mnajishtukia kama vile mko wachache, lakini mimi nasema mko wengi. Unajua, wakati Mungu anataka kuongea na watu vitu vya muhimu sana, huwaga hataki kuongea na watu wengi, lakini anaongea na watu wachache, na vile vitu vichache anakuambia wewe kwa ajili ya watu wengine waliobaki. Yesu alikuwa na wanafunzi wengi, maandiko yanasema alikuwa na wanafunzi wengi, maelfu ya wanafunzi. Na siku moja akasema, hapa siwezi kwenda na hao wanafunzi wote wengi hivi. Akaenda akaomba usiku kucha. Kesho yake akachagua wanafunzi 12 akawaita mitume 12. Akaona hao wamebeba makusudi maalum. Wanafunzi 12, kila mwanafunzi alikuwa anawakilisha kabila moja, kwa sababu kuna makabila 12 ya Israeli. Ndani ya wanafunzi 12 Yesu alikuwa na wanafunzi watatu aliyekuwa anaenda nao sehemu maalum sana. Hata siku alipotaka kwenda msalabani aliwachagua akamsaidia kuomba. Wanafunzi hawa alikuwepo Petro, alikuwepo Yakobo, alikuwepo na Yohana. Unaweza kusema kwa nini alichagua watu hao? Unajua ni kwa nini? Kwa sababu ya mkusudi waliokuwa wamebeba. Mmekuja wachache, lakini Mungu amewaleta wachache kwa sababu ya makusudi mliobeba. Aya, tumesema alichagua watu watatu. Unajua walibeba makusudi gani? Kwa mfano tunamuona Yakobo kwenye kitabu chake alichoandika Yakobo. Alisema tu habari za imani, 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 imani mpaka mwisho, mpaka kafikia mahala akaandika imani pasipo matendo haizai. Na akaenda mbali zaidi akasema mtu mwenye imani na mwenye haki akiomba kwa bidii, Mungu atasikia maombi yake, na wale alioleta katika yale maombi Mungu atawajibu. Yaani ukiwa mwenye haki, ukiwa na imani ya kupita kawaida, ukimleta mtu mwote mwenye maovu, Mungu anaweza akakusikia akamponya kwa niaba ya kwako.
Petro yeye alikuwa amebeba matumaini ya watu walio, unajua kwenye maisha kuna watu wanakuwa wamevunjika moyo, wanahitaji kutiwa moyo. Kuna watu wamekata tamaa, wanahitaji kushikwa mkono. Kuna watu wameamka leo hawaelewi kama kesho watafika, na hata kesho akifika hawajui atafanya nini. Petro alibeba injili ya namna hiyo ya matumaini. Na kwenye baadhi ya mambo aliyosema Petro, anasema, anajilaumu kwa Mungu, anasema Mungu, shetani amenitesa mara nyingi na amenisababisha ni kuasi mara nyingi. Bila shaka na uhakika hunikumbuki kwa ajili ya dhambi hizo, hunikumbuki kabisa kwa ajili ya dhambi hizo. Anasema hunikumbuki kwa ajili ya uzinzi niliyotenda kipindi cha nyuma, hunikumbuki kwa ajili ya uovu niliyofanya kipindi cha nyuma, hunikumbuki kwa sababu nilisali mahali ambapo sikupaswa kusali, nilijiungamanisha na ashera za ndugu zangu kwa sababu nilikuwa sikujui, lakini sasa nakujua na uhakika hunikumbuki kwa dhambi hizo. Anasema Petro, bila shaka umeniondolea dhambi zangu na uovu wangu, umeutenga mbali kama vile mashariki na magharibi ilivyo mbali, na huukumbuki tena. Nami sitakumbuka yale mambo uliyosahau, sitakumbuka maisha ya zamani, sitakumbuka uovu niliofanya zamani, nitakumbuka mambo yangu ya sasa, kwa sababu Yesu alikuja ili niwe na uzima na uhai tele. Yeye tumesema watu wawili, mwingine Yohana. Yohana yeye alikuwa amebeba upendo, yaani mahali penyewe hapana upendo, anahakikisha panakuwa na upendo. Akaandika upendo, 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 upendo mpaka mwisho, mpaka akafika mahala akaandika akasema, asiye na upendo ni sawa sana muuaji, na hakuna muuaji aliye na mahali pa kukaa katika ufalme wa Mungu. Akaandika tena akasema, yeye aliyopenda ulimwengu hata akamtoa mwana wa pekee ili kila mwaminie asipotee. Akaandika upendo, upendo, upendo. Hawa ndio wanafunzi watatu wa Yesu waliokuwa wanabeba makusudi maalum kuliko wengine. Na katika hao watatu alikuwa na mtu mmoja aliyempenda zaidi, huyu ni Yohana. Na alimwahidi akasema, hutakufa mpaka utakapokuwa mzee. Watu wanaowapenda Yesu anawaahidi kwamba hawatakufa mpaka makusudi yao yatimie. Watu wanaowapenda Yesu anawaahidi kila wakati kwamba mtaishi mpaka mchoke. Mahali hapa hatutegemee mtu afe akiwa kijana. Mahali hapa hatutegemee mtu akifa watoto wake hawajamaliza shule, hawajaenda sekondari, hawajaenda chuo. Tunataka watu waishi mpaka wachoke, kiasi kwamba ifike mahali mseme kama yule aliyesema, yule nani aliyekuwa amempokea Yesu, aliyekuwa ameweka ahadi, alimuomba Mungu kwamba naomba nisife mpaka nimuone Yesu. Na alivyomuona akasema, Mungu, sasa yatosha, ahadi zote ulizonipa sasa zimetimia, sasa weza kumruhusu mtumishi wako na alale kwa amani. Haya ndio tunayotegemea kutokea mahali hapa, na kila aliyepo nyumbani mwa Bwana tunasema ana matumaini na uzima, kwa sababu Yesu ni yule jana na leo hata milele. Hebu tufungue kitabu cha Wakorinto wa kwanza mstari wa kwanza, Wakorinto wa kwanza na sura ya kwanza na mstari wa 27. Tuone akina nani Mungu amewachagua. Aliowachagua wanafananaje? Je, Mungu aliyowachagua wanafanana na wewe? Au ukijiangalia, ukiwaangalia unaona kama vile kuna watu maalum sana ambao Mungu huwatumia kufanya mambo makubwa. Hebu tusome hiyo Wakorinto wa kwanza sura ya kwanza na mstari wa 27. Nasoma, anasema, Bali Mungu alichagua mambo mapumbavu. Bali Mungu aliyachagua mambo mapumbavu ya dunia ili awaaibishe wenye hekima. Tena Mungu alivichagua vitu dhaifu vya dunia ili aviaibishe vyenye nguvu. Mstari wa 28. Tena Mungu alichagua vitu vinyonge vya dunia hii vilivyodharauliwa, naam vitu ambavyo haviko, ili avibatilishe vile vilivyokuweko. Neno kuvibatilisha ni kama vile kuvitoa. Najua kwenye nani kuna watu wanaweza kama wamesimama kwenye nafasi yako, wamesimama kwenye nafasi yako, lakini hawakupaswa kusimama. Na Mungu anayosema vibatilisha na viondoa na kuweka muhusika, si ndio? Yaani tunaweza kusema Mungu anachagua watu ambao ulimwengu usingechagua, na watu hao wanajua kabisa moyoni kwamba sisi bila Mungu tumekwisha, na matumaini yao yote wameweka kwa Mungu, na kwa sababu wameweka matumaini yao kwa Mungu, wamekuwa wanapita katika hatua ambazo wetu wanadhani watashindwa, lakini wanasogea. Watu wanashindwa, lakini wanasogea. Kuna watu wanadhani ungekufa mwaka jana hujafa, lakini uko mwaka huu. Kuna watu wanadhani utakufa mwaka huu, lakini upo, mwaka kesho utakuwepo, mwaka kesho utakuwepo, mpaka wanashangaa. Sisi kuna wakati tuko nani, wakati tuko Bariadi. Bariadi najua kama tunavyosema makao makuu ya nchi Dodoma. Bariadi wachawi wenyewe wanaamini kwamba makao makuu ya wachawi yako Bariadi. Wanaamini na wanajua. Yaani wakitaka kukutana nchi wanakutana Bariadi. Kuna eneo moja linaitwa Gambush, eneo maarufu sana sana. Huko kuna matukio yanafanyika, unaweza kudhani labda hauko unaota, lakini kumbe huko unaona live. Kuna tukio moja hivi limetokea, alikuwepo mwalimu mmoja ameajiriwa. Sasa mahali kule maji yanasumbua sana, ameajiriwa pale, wanakuja na kijiji wanachota maji. Basi yule mwalimu akawa anazuia na kijiji mpaka watoe hela. Akaja bibi moja hana hela, anataka kuchota maji. Yule mwalimu alikuwa anafua nguo pale ameanika. Yule bibi akasikitika sana, akasema kijana mdogo, kwa nini unafanya mambo ya namna hii? Yaani kijana mdogo, kwa nini una roho mbaya kiasi hichi? Mwalimu anasema mimi hapo ninachotaka ni hela. Habari ya roho mbaya wewe unaijua wewe. Yule bibi akafanya mkono hivi. Zile nguo alizokuwa ameanika yule mwalimu zikapaa dakika moja zikaenda mpaka mbinguni. Sasa sijui kama zilifika mbinguni kabisa, lakini zikaenda kwenye mawingu huko. Afu tena akafanya hivi mkono zikarudi. Mwalimu akatetemeka sana. Hayo ni baadhi ya matukio nayo yasema huko. Siwezi kusema matukio mengi kwa sababu sitaki kuhubiri habari ya matukio ya namna hiyo, lakini nataka nikuonyeshe namna ya namna hiyo. Kwa hiyo nasema kwamba kule ndo kama tunavyosema makao makuu ya wenyewe. Sasa sisi tulikuwa tumepata nyumba moja, tunataka kuhamia. Yaani kawaida kama unataka kuhamia inabidi uite wazee. So ukitaka kujenga nyumba unataka kuhamia, unamwita labda pastor, unamwita mama kwamba hii nyumba nimejenga jamani, nataka nije hapa mweke wakfu ili mkaribishe Mungu, kwa sababu mimi namtegemea Mungu, nimuingize humu ndani Mungu ili isiwe nyumba yangu tu, iwe nyumba ya Mungu. Vitu tunafanyaga hivi. Ikiwa nyumba ya Mungu, hutalazimika kuilinda wewe kila wakati, analinda Mungu kwa sababu yeye yupo. Sasa sisi tunahamia kwa sababu tuna Mungu, tunamtegemea Mungu. Wakati nataka kuhamia, akaja mzee fulani akasema, hapa mnataka kuhamia, lakini tamaduni za huku nyinyi mnazijua. Sasa tuambie, sema huku mpaka uite wazee, mnunue mbuzi, uchinje, fanyeje? Alafu wazee wakubariki, sasa unaweza kuishi. Nikasema msipofanya hivyo, sasa mtajua kama utalala humo ndani. Sisi ndio tulikuwa Wakristo tumeokoka muda sio mrefu na tunajiamini. Najua Mkristo mtu aliyeokoka hata mwezi hata miezi miwili wanakuwa anajiamini sana, kwa sababu anajua Mungu anamsikia kwa kiwango kikubwa.
Na Mungu naye nafikiri waga anafanya hivyo. Kama unaokoka mara ya kwanza, siku za kwanza, yaani hata uhitaji kuomba sana, kusema Mungu sina hela, anakupa hela. Sasa ni kama anakuvuta kwanza uzoee zoee, lakini baadaye kama anakuacha ili ujue kupambana, ujue maombi ya kushindana, ujue kupiga, usije kuachia, sio na nini. Akasema sisi hatuwezi kufanya hiyo kazi. Kwanza hata hivyo tushachinja mwanakondoo. Yeye mnasema mbuzi, sisi tushachinja mwanakondoo wa Mungu yuko ndani. Basi tukaenda humo, tukaingia humo kulala, kwanza kuishi humo. Tukakaa siku za mwanzoni zilikuwa ni siku ngumu sana, mpaka ikafika mahali tukahama pale nyumbani na familia, tukahamia kanisani, tukawa tunalala kanisani kila siku, tukawa tunafanya mikesha. Mimi sijui hata maombi, nikawa kiongozi wa mikesha kila siku. Kwa nini nyumbani hakukaliki? Kwa sababu kwa moto. Tukakaa kanisani miezi 2, tukarudi nyumbani, hapo tuna moto. Hata tulivyorudi nyumbani hatukusikia chochote, kumbe tumekuja tuna nguvu sasa zaidi. Sasa wale wakaanza kuzani sisi ni pia tumeenda labda kwa mganga mkubwa, kwa sababu wakija wanaona pale moto. Sasa hao watoto sio kawaida, hao sio wa kawaida, wameshindikana. Na sisi tukasema sisi sio kawaida, sisi tumeenda kwa mganga wetu wa kutoka mbinguni. Hatujakataa kusema sisi so, tukasema na sisi pia ni wachawi, lakini ni wachawi kutokea mbinguni. Naona? Kwa hiyo mambo ya namna hiyo. Kwa hiyo anasema, alikuwa anasema kuchagua vitu vipumbavu visivyo na sifa ili avipe sifa. Yaani Mungu hahitaji watu wenye elimu kubwa, hahitaji watu matajiri, hahitaji watu wenye nguvu. Anataka watu maadamu tu wanaopatikana, anawatengeneza yeye mwenyewe. Ndio maana wakati fulani hatuwazingatii watu wanapoanza habari zao na Mungu, hata wakiwa siku za mwanzoni. Siku zao za mwanzoni ni siku mbaya na ni za kutisha. Kwenye Biblia tunao watu ambao ukijiangalia kabisa, ukaangalia na wewe unaona kabisa maisha yenu yanafanana, lakini wao walijitambua ni wakina nani katika Kristo, na kwa sababu walijitambua, Mungu alifanya vitu vikubwa, kwa sababu alikuwa anajua aliyembeba na anajua makusudi yetu yatatimia, kwa sababu tuliyembeba ni mkuu kuliko mkuu wa dunia. Kwa mfano, tuangalie watu wachache, watu ambao unaweza ukajitazama ukawatazama ukaona kabisa hawa tunaweza tukafanana na wengine zaidi, unaweza ukawa umewazidi sifa, lakini leo wana majina makubwa na majina yao haitafutika kwenye Biblia kwa sababu ya yale mambo waliofanya. Kwa mfano, tumwangalie Daudi, Mfalme Daudi ana sifa nyingi tunazozisema. Alikuwa ni mtu wa vita, alikuwa mpiganaji wa vita Daudi. Mpaka wakati fulani anataka kumjenga hekalu, Bwana akasema wewe huwezi kujenga kwa sababu mikono yako imejaa damu. Lakini huyu Daudi aliyekuwa shujaa aliyekuwa anaweza kusifu alitokea wapi? Twende kwenye familia yake kule alikotokea. Je, kwenye familia yake alikuwa na heshima ya namna hiyo Daudi? Hamna. Alikuwa hana heshima kwenye familia, na alipewa na kazi nyingine na mzazi ambaye alikuwa amemchagulia Daudi kwamba hii ni kazi yako kama ya kudumu kwenye maisha. Biblia inasemaje? Inasema baba yake Daudi Yese alimchagua kuwa mchungaji wa kondoo, lakini Mungu alimchagua kuwa mchungaji wa nyumba ya Yakobo. Hata siku Yese anapokuja kwa Daudi hakumkuta Daudi nyumbani. Alikuwa kuchunga Kondoo. Wakaitwa watoto ambao Samueli pamoja na mambo yake ya kiroho, kwa sababu Samueli alikuwa mtu wa kiroho mkubwa katika taifa, ambao kwa kuwatazama alikuwa nadhani hao ndio wamechaguliwa. Biblia inasema kapita Eliabu, Samueli ana kaona kabisa huyu Eliabu kwa mtazamo alivyojaa vizuri, mzuri, mrefu, akasema ndio huyu Bwana, akasema so huyu. Akapita. Lakini Samueli akaangalia nyuma, najua huyu sio. Sasa ninakiangalia kanaona kuna wengine wazuri. Akapita Shama. Samueli akasema bila shaka ndio Shama, najiandaa kabisa. Bwana akasema so huyu, usiangalie kwa macho ya mwili, mimi sichagui kama wanadamu wanavyochagua, mimi naangalia moyo. Wakapita watoto wote saba, hawapo. Samueli akamwita Yese, sasa hivi watoto wako wote wako hapa? Yese naye anajua kabisa, yani hawezi kuwa Daudi. Sasa Daudi mimi nampa kazi nyingine. Asa ndiyo, lakini kuna kamoja, yani unaelewa sentence kamoja, yani ni kama kasimizi, yani kuna kamoja haka kanachunga huko kondoo. Yesu anasema, Samuel anasema hata kunywa mtu, hata kula mtu, hata kaa mtu mpaka aletwe. Daudi ndo anafuata. Unaona sasa Mungu anavyofanya, hayupo kwenye VIP anafuata kutoka machungani. Wengine wale walikuwa wamejiandaa, kwa sababu aliposikia amekuja Samueli, wakaanza maandalizi, wanafagia nyumba, wanaoga, wakae vizuri, wavae safi na nini. Daudi anataka kuchunga. Waliowahi kuchunga anajua mavazi tunayochungia. Mimi niwahi kuchunga, nimechunga mbuzi, nimechunga ng'ombe. Unatembea huko nani, umechafuka chafuka sehemu fulani, yani amefika pale Daudi nywele zimetimka, hajachanwa, sio anafanya nini, amefika pale. Mungu anamwambia huyu ndiye niliyemchagua, mtie mafuta. Kamtia mafuta. Kutokea pale stori ya Daudi ikabadilika, maisha yake yakabadilika. Hata kama hayakubadilika siku hiyo, lakini mbingu yote ilikuwa inamfuatilia Daudi kwa sababu yule alikuwa amechaguliwa. Nataka kuambia umechaguliwa na Bwana, haijalishi mahali unapopita. Najua naongea na watu, kuna watu hawana hela ya kula baadaye, kuna watu hawana pa kulala. Naongea na watu ambao hawajioni kama wao wanaweza kuwa watu wanaofanana kuitwa watumishi wa Mungu. Mimi nimefanya haya mazingira, najua nimehubiria watu wengine ambao ukimwangalia mpaka unaogopa. Unajua wakati fulani nachagua message ukiwa nyumbani, unaenda kuhubiri mahali, unategemea kwamba naenda kuhubiria watu ambao maisha yamechoka choka, alafu Mungu anakuletea mtu ana gari, sio gari, ana gari aina ya V8, mpaka unashindwa hapa naanzaje? Hivi mtu mwenye V8 Mungu atakubariki? Yaani unapata wasiwasi hata kama unasema, yani una wasiwasi kwamba hivi kweli ninayosema hapa yanawezekana kweli? Kwa sababu unaanza kujiuliza maswali kwamba huyo nayemhubiria ananifikiriaje mimi? Ananiambia kwamba Mungu atanibariki. Alafu anasema kwa nini kama anaanza kunibariki mimi, kwa nini hajambariki yeye? Yaani kuna unajiuliza maswali ya namna hiyo. Kwa hiyo Daudi kutokea pale maisha yake yakabadilika, na kutokea hapa nataka kusema maisha yako yamebadilika, hata kama vitu havitokee katika ulimwengu wa kimwili kwa sasa hivi. Kwa sababu kama unaamini kutokea sasa Mungu ameanza kufanya kazi, ameanza kufanya jambo, ile kuona halitokea haimaanishi Mungu hafanyi kitu. Mungu anaanza kufanya kazi katika upeo wa kiroho, na vile tunakuja kuona matokeo ya mwishoni ni kazi aliyokuwa anafanya tokea siku nyingi, na sasa unaona, unasema Mungu amefanya kitu, lakini Mungu alikuwa anafanya kitu tokea mahali ulipoanza kuamini. Tumwangalia Daudi, tumuone mtu mwingine aliyechaguliwa na Mungu ambaye ukimtazama unaweza ukaona hata